Tukija kumkuta mtumishi wa ZRA hadai risiti, tutapropose aondoke ZRA. Hata tukiwapeleka training 1,000, kama wewe hutaki hautakuwa authority. Si utakuja hapa utasikiliza tu, alafu ukitoka umeacha hapa. Nyie wote ni graduates, mnafahamu kitu kinaitwa self application. Lazima we mwenyewe utake kuwa bora zaidi, uwe ambitious kwamba mimi nataka kuwa better kuliko nilivyoingia. Ni wewe, lazima itoke ndani ya moyo wako. Si mnajua wanasema unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni ili akanywe maji, lakini unaweza kumlazimisha kunywa yale maji? Huwezi. So we may take you to different trainings, lakini kama huna self application utabaki kama ulivyoingia.
Kitengo cha sheria kina kazi kubwa ya kutoa uelewa au mafunzo ya ndani kwa watendaji wake. Hivyo kwa siku ya leo tuko hapa katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo. Tumefanya marekebisho ya sheria ya uelewa huu kwa kupitia watendaji wa ZRA, ambapo mwanzo tulianza tarehe 27 na leo tumekamilisha kwa grupu la pili la watendaji wa ZRA kwa upande wa Unguja. Na marekebisho haya pia mabadiliko tunatarajia yatafanyika tena kwa upande wa watendaji wa ZRA kule Pemba.
Lengo la mafunzo haya ni kuongeza uweledi, ubora na ufanisi katika utendaji wa kazi zetu. Mimi kwa binafsi nashukuru sana idara ambao wameweza kuanzisha haya mafunzo, na nipendekeze tu kwamba iwe ni mafunzo endelevu. Kila ambapo sheria zinafanywa maboresho, basi tuwe tunapata semina kama hizi ili sisi watendaji tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia sheria ambazo zipo na ambazo zimebadilishwa. Asanteni sana.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.